Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Tukiendelea na kalima zetu katika masjidi yetu hii, Masjid Al Ghurabaa, Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha baada salatu dhuhur kuliratibu jambo hili la kutoa kalima kama sehemu ya kunasihi nafsi zetu, lakini pia kukumbushana kwa yale ambayo tumeyasahau. Na leo biidhnillah tutaendeleza katika kalima yetu hii kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu qala, asema qultu ya Rasul Allah, nisema mwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni bi'amalin yudkhilni fil janna au yudkhilni al janna, niambie mimi habari ya matendo ambayo, nifundishe amali ambayo nikiifanya amali hiyo itaniingiza peponi. Ndugu zangu katika imani, masahaba walikuwa wana hirsi ya kutaka kujua kila litakalo wasababisha wao kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu. Muadh ibn Jabal amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah subhanahu, akhbirni, niambie, nieleze, biamalin, kwa amali ambayo yudkhilni aljanna, itaniingiza mimi peponi. Nikiifanya amali hiyo mimi nitaingia peponi. Wayubiduni anin nari, na amali hiyo nikiifanya itaniweka mbali na moto wa jahannam. Ni ipi amali ambayo nikiifanya mimi nitaingia peponi na nikiifanya amali hiyo itaniweka mbali na moto wa Allah subhanahu? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema maneno haya kumwambia Muadh ibn Jabal na kuniambia mimi katika wakati huu wa leo, na wewe ndugu yangu unayasikia mazungumzo haya. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laqad sa'alta an adhim, laqad sa'alta an adhim, hakika wewe leo umeuliza au umetaka kujua jambo lililokubwa sana, amali ambayo itakuingiza peponi na motoni, itakuingiza peponi na ikukinge na moto. Hakika umeuliza jambo lililokubwa sana. Laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo kubwa, lakini wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah, lakini hili uliloliuliza wewe la kutaka kuijua amali ambayo ukiifanya itakuingiza peponi na ukiifanya amali hiyo itakuweka mbali na moto, innahu la yasirun, ni amali nyepesi mno, jambo jepesi. Lakini kwa nani? Ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi, kwa yule ambaye Allah subhana yeye amemfanyia wepesi jambo hilo. Sasa amali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfunza Muadh ibn Jabal na akanifundisha mimi, ukitaka wewe kuingia peponi na kuwekwa mbali na moto wa Allah subhana, fanya jambo hili. Akamwambia ta'budullah, muabudu Allah subhana. Jambo la ibada ni jambo zito, lakini ni jepesi kwa aliyeafikishwa na Allah subhana. Lakini si hivyo tu, la tushriku bihi shay'a, Usimshirikishe, usifanye shirki yoyote ukamshirikisha Allah na kitu chochote. Na hapa ndio pakafeli watu wengi. Ndio maana Mtume akasema laqad sa'alta adhim, umeuliza laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo lililokubwa. Kwa sababu ibada yawezekana mtu anaabudu lakini wajiepusha na shirki. Wewe unapofanya matendo yako wayafanya kwa ajili ya Allah, au unafanya ukiwa una Allah na mwingine unayemshirikisha katika ibada hiyo? Sasa mwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'budullaha, jambo litakalo kufanya wewe uingie peponi, muabudu Allah, la tushriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe na kitu chochote. Lakini pia watuqimu sala, dumisha sala, simamisha sala kwa kudumu, swali salatul faraid, hizi sala za faradhi zisali kwa wakati wake, kwa nguzo zake, kwa wajibatiha, zile wajibu za sala. Udumu katika sala hizi za faradhi, lakini pia udumu katika salatu nawafil. Leo katika moja ya jambo ambalo shababul umma, vijana wengi wamesijiwa nalo, ni kusimamisha swala. Hapa mazingira yetu tulionayo, vijana wengi hawaswali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Muadh ibn Jabal, simamisha swala. Ukiswali Allah atakuingiza peponi na Allah atakuweka mbali na moto. Watutia zakata, na utoe zaka katika yale ambayo ukiyafanya yatakuingiza wewe peponi na yatakuweka mbali na moto, ni kutoa zaka. Watasumu, na ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watahajjul bait, na uhiji kwa yule mwenye uwezo kuenda katika nyumba ya Allah subhana al-Kaaba kufanya ibada ya hija. Thumma qala, kisha akasema Muadh ibn Jabal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adulluka, je, nikufahamishe wewe Jabir, ala abwabil khair, nikufahamishe milango ya kheri, nikupe milango ya kheri ambayo itakusanya kheri zako zote. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, abwabul khair, milango ya kheri. Ikiwa mmoja wetu anataka yeye kupata kheri, Mtume akaitaja milango hii akasema, as-sawmu junna, kufunga saumu ya faradh au ya sunna. As-sawmu junna, kufunga ni kinga ya mwanadamu inayomkinga na maovu. Wasadaqa, na kutoa sadaka. Wasadaqatu, na kutoa sadaka kwa kile ulichowezeshwa na Allah, kidogo kikubwa, ile sadaka yako unayoitoa, tutfi'u khati'ata, sadaka hii inafuta dhambi. Umetoa 100 yako 200 yako kwa ajili ya Allah subhana, 100 yako 200 yako inafuta dhambi. Kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile moto au kama vile maji yanavyouzima moto. Wewe unapotoa sadaka yako aliyokupa Allah subhana, ni 300, ni 100, ni 200, ni 1000, au ukatoa sadaka yako ya neno zuri la kheri, basi sadaka hii tutfi'u al-khati'a, inafuta makosa. Kama yutfi'u al-ma'u an-nara, kama vile maji yanavyozima moto. Hii ni milango ya kheri, abwabul khairi. As-sawmu nawafil ni kufunga sunna kwa atakayeafikisha na Allah na faradh, lakini kutoa sadaka. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa salatu rajuli, na swala atakayoiswali mtu fi jawfi llaili, katika usiku wa manane. Mtu akiswali usiku wa manane, sunna za usiku, Hata iwe ni rakaa mbili tu, watu wamelala, yeye akanyanyuka akaswali, huyu amefungua milango ya kheri, amepata sehemu ya kufanikiwa yeye. Thumma qala Allah, thumma tala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii, yaqulu Allah tabaraka wa taala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Asema Allah subhanahu katika sifa za waumini, tatajafa junubuhum 'anil madaji', hujitenga mbavu zao na matandiko ya vitanda, hukaa mbali mbavu zao na vitanda vyao. Wakifanya nini? Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum, wakimuomba Mola wao, khaufan, wakiwa na hofu kwa kuogopa adhabu ya Mola wao, wa tamaa, na wakiwa na matamanio ya kutaraji pepo ya Mola wao. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile walivyoruzukiwa na Allah wanavitoa katika njia ya kheri. Kisha Allah subhanahu akasema maneno haya, fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haijui nafsi kile ilichofichiwa. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum, kile ilichofichiwa yeye, min qurrat a'yun, katika mambo yatakayotuliza jicho lake, katika mambo yatakayofurahisha macho yake, yatakayofurahisha moyo wake. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrat a'yun jazaan bima kanu ya'malun, haya ni malipo watakayolipwa kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika matendo yao. Maashara almuslimina ahibba, amali zitakazotuingiza peponi ni ndogo, lakini ni nzito kwa yule ambaye hazijui thamani yake. Lakini milango ya kheri ni mingi mno ambayo Allah subhana ameifungua kwetu sisi, ambayo sisi tunapaswa kuitilia umuhimu kupita katika milango hiyo, ikiwemo saumu za sunna, kutoa sadaka, lakini pia watu kukithirisha kuswali salatul layl, swala za usiku. Hadithi ni ndefu, lakini kwa leo tusimame katika sehemu hii, na biidhnillahi alkarim tutakuja kuikamilisha hadithi hii Allah akituafikisha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, Sheikh, ukirudi hapo kwenye kutoa sadaka, kuna swali niliulizwa kwamba labda mathalani redioni kuna mchango redioni, na wengine wanaficha majina yao na wanatajwa majina mengine, lakini kwa maslahi yao wenyewe. Lakini kuna mtu ambaye yeye labda ni kiongozi, yeye lengo lake ni kujulikana kwamba anatoa, lakini si kwa ria au labda ina ndio swali linakuja huko, ili kuhamasisha watu wengine. Mathalan sisi tunajua labda kiongozi wetu labda ni Mzee Lali, alafu katika kutumwa kule kwamba jina lake linatajwa lile lile, ili yeye kama kiongozi awe ni mfano kuwaonyesha watu kwamba kiongozi mwenyewe ametuma, au wengine wanaweza kuhamasika.
Naam.
Je, ili alipoingia ria kama ria kwenye kujionyesha?
Barakallahu fik. Maadamu ikhlas ya mtoaji haipo katika, yani nia ya mtoaji, afwan, nia ya mtoaji haipo katika kujionyesha wala kutaka kusifiwa, bali analifanya hilo tashajjuan, kwa kuwashajiisha watu na kuwahimiza, basi hii si katika riya. Bali ulama wanasema walivyokifasiri aya katika Qur'an, Allah subhanahu aliposema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya.
Wale ambao wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu Qur'an, wa aqamu salat, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakatoa katika vile walivyoruzukiwa kwa siri na kwa wazi. Kafasiri ulama akasema yajuzu mtu kutoa sadaka yake hata kwa njia ya wazi, lakini kubwa yeye awe na ikhlasi na asiwe mkwaria. Ikiwa lengo lake ni kuwashajiisha watu kwenye jambo, basi yeye akaanza kama kiongozi, bana, mimi nimeanza hichi ili kuwatia watu mahimizo, na yeye hakusudii kusifiwa kwa hilo wala riaa kuwaonyesha watu, basi hilo si kosa, kwa sababu imetajwa sadaka ya siri na imetajwa sadaka ya wazi. Wallahu a'lam.
Na hapo hapo kwa upande hawa wanaopewa, sijui unaweza ukawashauri nini, kwa sababu unakuta mtu amesaidiwa au amepewa sadaka, lakini katika kule kushukuru kwake kidogo kama anateleza au ni kutokujua, ni kwamba katika kuwaelezea watu, mathalan kapata msaada, kasomeshwa, alafu mwisho wa siku anaweza kuwaeleza watu kwamba bana, mimi bila ya Kombo leo ningelala na njaa. Asilimia kubwa watu wengi katika imani zao zinakuwa ni hivyo. Unaweza kuwashauri nini?
Tayib, barakallahu fik. Katika masaili tauhid tumekatazwa sisi kuegemeza fadla kwa asiyekuwa Allah subhana kwa matamko mbalimbali. Moja ya tamko ni hilo ambalo umelitumia, mtu akasema mathalan, kama sio fulani nisingekula, kama sio fulani tungepata ajali, kama sio fulani ningeanguka, kama sio fulani ningepatwa na kitu kadhaa. Katika babu tauhid, abwabu tauhid, jambo hilo tumekatazwa. Uislamu umetukataza jambo hilo. Mtu anatakiwa aseme, aiegemeze ile fadla au lile jambo kwa Allah subhana, kwa kuweka huyo aliyekuwa na sababu, ambayo Mtume alisema asiseme mmoja wenu lau ningefanya kitu fulani kingekuwa hivi, lau nisingefanyiwa jambo fulani nisingekuwa hivi, bali aseme, aeke thumma katika lugha ya Kiarabu, aeke kisha, aseme lau si Allah subhanahu wa ta'ala kisha fulani, mimi nisingemaliza kusoma kwangu. Hii kisha itakuwa imetenganisha ile haki au imetenganisha ule usawa wa kumfanya huyu mwanadamu na Allah kwamba wako sawa. Kwa hiyo kilicho bora ni yeye aseme ni Allah subhana kisha fulani, au ni taufiki ya Allah kwa kupitia sababu ya fulani, au aseme kwamba mimi msaada huu nimeupata kwa nguvu za Allah kisha kupitia juhudi ya fulani. Hii kisha katika lugha yetu ni kusema ndiyo inayotenganisha huyu mwanadamu siye mfanyaji, yeye ni mwenye sababu, aliyetenda sababu, mfanyaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtu anataka kushukuru juhudi aliyofanyiwa na mwenzake, lakini ataka amdhihirishe aliyemfanyia hilo jema, basi asimdhihirishe kwa kumpa ile haki kwamba yote kaifanya yeye, bali ataje tu ile fadla au ile zuri alilofanyiwa kwa kumtaja Allah subhana na kumtenganisha huyu ndugu yake. Kwa mfano kama huo kwamba aweza kusema ni Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndugu yangu fulani leo nimepata chakula. Sawa, eh? Aeke haya maneno ya kuweza, asimfanye Allah na huyu mwanadamu sawasia kwamba wao wako sawa, bali kila mmoja amtenge katika nafasi yake, ibaki nafasi ya Allah kuwa iko juu na ibaki nafasi ya mwanadamu kuwa yeye ni sababu. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.